Leo tujifunze kuhusu zoni 14. Kuna namna nyingi za kugawa kiwanja cha mpira wa miguu, ila namna ya asili kabisa ni kugawa uwanja katika zoni 18. Katika zoni hizo 18 ipo zoni ya 14 ambayo muhimu sana kimbinu na kiufundi. Zoni ya 14 hupatikana eneo la mbele katikati ya boksi la mpinzani kama inavyoonekana hapo. Kwa nini ili eneo ni hatari? Kama mchezaji wa timu inayoshambulia atakuwa na mpira eneo hilo, basi atakuwa na uwezo wa kupiga shuti kuelekea goli la mpinzani kama Shaka na Fei Toto wanavyofanya. Pia unaweza kukokota mpira kuingia nao kwenye boksi la timu pinzani kwa kuwa yupo karibu na boksi. Pia anaweza kupiga forward pass kwenda kwa mshambuliaji kama ilivyofanywa na Chama kwenye Kariakoo Derby, pasi aliyompigia Okla. Jambo la kuzingatia katika zoni 14 ni uharaka wa matukio, kwa kuwa hilo eneo huwa na wachezaji wengi wa timu pinzani, hivyo ni rahisi kupoteza mpira.